Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu zangu na wazee wangu mnaotusikia katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha, tunakutana tena katika kile kipindi cha kujibu masuala yenu tufikia, na kama nilivyokuwa nimezoea, napenda kusisitiza kwamba mimi sidai kwamba najibu masuala mwenyewe binafsi na kutoa fatwa, lakini nalofanya ni kunukuu maneno ya wenye ilmu, na hilo ni katika kusaidiana katika wema na uchamungu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kusema yale yaliyokuwa sawa na kutenda yaliyokuwa mema. Na waamkieni nyote kwa ujumla kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisha tutaendelea kujibu masuala ambayo yametufikia kutoka kwenu, na suala la kwanza kwa leo linasema kusherehekea siku ya Mother's Day, yani siku ya mama ulimwenguni, je, inafaa au haifai? Bila shaka mnafahamu kwamba kuna siku maalumu inaambiwa ni siku ya mama ulimwenguni. Watu wanashereheka ndani yake kwa kuwatendea wema wazazi wao au mama zao, na kuwapa zawadi na kuwatukuza na kuwaheshimu na kuwakirimu na mambo kama hayo. Lakini kwa kweli katika Uislamu wazazi wawili inapasa wakirimiwe siku zote, sio siku maalumu. Kila siku mtu anatakiwa awakirimu wazazi wake na kuwatendea ihsani kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, Mwenyezi Mungu ameamua kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye, na amekuamrisheni kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa hivyo hilo linatakiwa kwa Muislamu lifanywe kila siku, na hawa ambao wameweka siku maalumu ya kukirimiwa mama na kuheshimiwa na kutunzwa na kupewa zawadi, hawa wamefanya hilo kwa sababu kwao zile hisia za baina ya mtoto na mzazi wake zimekuwa finyu, zimeondoka. Kwa hiyo watoto wamesahau wazazi wao. Watoto wanaweza wakawapeleka wazazi wao katika nyumba za wazee ambako wanashughulikiwa na taasisi maalumu na kulelewa na kuhudumiwa. Wao wanawasahau, hawawapitii kabisa, isipokuwa hii siku maalumu iliyowekwa ulimwenguni ndio wanakwenda, au siku ya birthday yao, siku ambao wamezaliwa, wanakwenda kuwapelekea zawadi na kuwaona mara moja, halafu wanaondoka, wanasahau tena mpaka mwaka upite au mpaka ifike siku hii maalum. Tofauti na ilivyo katika Uislamu, tumehusiwa daima tuwafanyie wazazi wawili ihsani, bali mama ndiye ambaye kaambiwa pepo ipo chini ya nyayo zake, na hiyo ni mithali ya kwamba kila unapojikurubisha kwa mapenzi kwa mama yako, basi ndipo unazidi kupata ridha za Mwenyezi Mungu, na hilo litakupelekea ufanikiwe akhera unakokwenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonesha kwamba mama hata baba basi kamzidi kwa daraja tatu katika kustahiki kufanyiwa wema, kama ilivyokuja katika ile hadithi ya yule bwana ambaye kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahaqqu nnasi bihusni suhbati au sahabati, yani nani ambaye ana haki zaidi katika watu kwa mimi kukaa naye kwa wema? Akamwambia ummuk, mama yako. Kisha akamuuliza kisha nani? Akamwambia mama yako. Akamuuliza tena kisha nani? Akamwambia mama yako. Akamuuliza tena mara ya nne, ndio akamwambia baba yako, kisha aliyekuwa anahusiana na wewe kwa karibu zaidi, kisha anayefuatia, kisha anayefuatia. Kwa hivyo mama akapewa daraja hizo katika Uislamu kuliko hata baba, na wazazi wote wawili wanastahiki wema na ihsani kama ilivyokuja katika wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo watu kufuata wengineo waliokuwa si Waislamu wakaona na wao washerekee siku maalum ya mama ulimwenguni, huo ni wigo pofu. Na kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuhadharisha umma huu na kuwaiga wasiokuwa Waislamu, bali kaulea umma huu katika yani kuwa na izi ya nafsi, yani kujiona kwamba wao wametukuzwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa imani yao ya dini iliyokuwa sahihi na itikadi yao iliyokuwa sahihi na dini yao iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo wanatapaswa wajione kwamba wao wana heshima zaidi na wametukuzwa zaidi, na kwa hivyo wawe wao ndio wanaathiri wengine, sio Waislamu waathirike na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa masahaba zake akiwalea katika kujienzi nafsi zao na kutojinyongesha na kutokujiona kwamba wao wana kasoro kuliko wengine, ili wasiwaige wengine hata katika mambo yale ya kawaida. Kwa mfano, mnajua kile kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yupo katika mazishi ya mmoja katika masahaba, akapita alimu mmoja wa Kiyahudi akasema, hivi ndivyo sisi tunavyofanya, yani vile kwamba wao wamesimama pale penye kaburi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno yale kwa yule alimu wa Kiyahudi, basi alikaa na akawaamuru masahaba zake wakae, akasema khalifuhum khalifuhum, yani wakhalifuni, yani msiwafikiane nao, wapingeni, fanyeni kinyume cha wao. Hiyo yote ni kwa ajili ya kwamba Muislamu katika mwenendo wake asije akaathirika na mwenendo wa asiyekuwa Muislamu, kwa sababu kuathirika katika mwenendo na tabia na silka kutapelekea athirike hata katika ibada zake, na baada ya hapo ataathirika hata katika akida na itikadi yake, na hilo bila shaka litapelekea kidogo kidogo huwa anauacha Uislamu na anaacha mengi katika yaliyoamuriwa katika Uislamu. Kwa hivyo Waislamu kabisa hawapaswi kuwaiga wasiokuwa Waislamu katika mambo ambayo wanayazusha humu ulimwenguni. Na kama tulivyosema, sisi tumetakiwa tumkirimu mama na baba na wazazi kwa ujumla katika kila siku yetu hapa duniani, sio katika siku moja tu ulimwenguni. Kwa hivyo kusherehekea siku maalumu inayoitwa siku ya mama ulimwenguni, huu ni wigo wa wasiokuwa Waislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kuwaiga wasiokuwa Waislamu, na kwa ajili hiyo jambo hili halifai. Wallahu aalam.